So Matiang'i amesema alikuwa Kisii matanga fulani, akasema Mungu akimjalia, na tunajua yeye Mungu atamjalia because ni mtu wa kuchapa kazi. Mtaona vile serikali itaendeshwa na hakuna makosa yatakuwa. Amesema hivyo, kila kitu kitakuwa kimenyoroka. Kwa hivyo nilikuwa naomba hii tuende tusiache hii mambo ya kuyumba yumba, tusifanye guesswork because saa hii mwenye anamwajia chama alikuwa alikuoni watu wa mlima, akawaambia hapa mahali mnaenda mnacheza na fire, na kweli wakaenda wakacheza na fire na ikaonekana wamecheza na fire, lakini walisema kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndilo kosa. Kwa hivyo watu wa mlima tunawaomba watusaidie, tukipita huku mtaona vile serikali inaendeshwa. Asante.
Good afternoon, all of you. Matters pertaining Matiang'i. Matiang'i is an aggressive, transformative, visionary, practical, accountable, formidable, pragmatic leader. So Matiang'i has got all the virtues to be the president of the sixth, to be the sixth president of this great Republic of Kenya. Matiang'i has shown the little portfolio that has been given from the previous government, the previous portfolio that Matiang'i held. He did a very exemplary, a sterling performance. Matters on security, matters on education, matters on land. He was an acting minister in capacity of Minister for Lands. Matiang'i did a very exemplary performance. So Matiang'i, you cannot underrate his personality in society. Matiang'i is a prolific administrator. Me, what I'm trying to suggest my fellow Kenyans here, despite the fact we are being embedded in tribal politics, we need to shine, we need to shun that kind of primitive, barbaric, orthodox and orthodox politics that we have in this country.
Naelewa mimi si kama wewe. Mimi Mkisii, si Mgiriama, si Mchonyi kama wewe.
So we need to elect a formidable candidate, a visionary, a practical person like Matiang'i. What I'm saying here, I know we have got a lot of multi-ethnicity in this country, but we need to rectify the previous mistakes that we have been electing people because of our tribal lenses. You know, Kenyans, majority of Kenyans, they elect people matters on emotions, party affiliations, and tribal lenses. Then we elect jokers, cranks, and charlatans. You see, we have got a lot of malgovernance because those people who hold those plum state positions, they are jokers, they are crooks, they are gullible. Those people, they siphon, they embezzle, they pilfer public coffers under the expense of the underfunded citizens. So we need to have that kind of mindset as a country. We need to consolidate our mindset. We need to forge. We need to have that kind of consolidated mindset so that we can have a credible leadership in this country. We need Kenya to propel to economic heights. We need to elect people who are good. Their integrity is not questionable, like Matiang'i. So I beg for the fellow Kenyans here who are standing before me here, regardless of your party affiliation, your tribal lenses, your party affiliations, we need to have to our senses. We need to have rational. We need to be strategic thinkers. Where do we want this country to be after 15 to 30 years? Where will we leave this country to the future generation which is coming? They are learned, they are informative, they are conversant, they are privy. So we don't lead, we cannot be led by this kind of pathetic crooks that we have. I'm sorry to say so. I've never called anybody crook, but we need to resharpen our thoughts. We need to forge. We need to consolidate. We need to unite as Kenyans. Recently, we were celebrating Chan, Harambee Stars. So we need to have that kind of unity of purpose to make this governance To make our country have a good governance. I'm about to finish. I'm sorry, sir, but I'm not well. I'm not well. I'm not feeling well. You see, I was sitting in the floor. Matiang'i, given the opportunity to lead this country, I can see Kenya, we are heading to Singapore, Thailand, Malaysia, South Korea. Our gross domestic product, GDP, do you understand what I'm saying? GDP, gross domestic product, it will be comparable to those Asian tigers, the economic giants. We will compare with them, we'll challenge them. So Matiang'i is not a politician, God forbid. Matiang'i is an administrator. An administrator. Given the opportunity, Matiang'i will change. He will relinquish this kind of pathetic, primitive, abhorrent politics that you have in this country.
I have a question. I have a question. I have a question.
Ask.
Matiang'i is not a politician.
He is not a politician.
What is he doing in politics?
He is an administrator.
What is he doing in politics?
Even the capability Matiang'i can deliver, if given the opportunity, Matiang'i can deliver to the satisfaction of the majority of Kenyans. Majority of Kenyans, they are disenfranchised, they are disillusioned, they are hopeless, they are desperate. Because the way this country is being governed, it is myopic. No, it is really pathetic. We're heading to a very pathetic direction in this country. It is a pathetic trajectory. Have you heard me? So what I'm trying to say here, have you heard me?
Nimemsikia Matiang'i.
So,
Sawa, so umemaliza boss?
Nataka nikutranslatie.
I'm sorry, can I finish?
Okay.
Apart from me being a Kisii, Kisii is a small community, but he has got the most prolific people in this country. You know, the diaspora, Kisii has got almost 55%. The remittance from the diaspora in Kisii is a lot. Kisii is Kikuyu. Don't underrate these two communities. Kisii and Kikuyus, they are very competing business. Matters on transport, agriculture, dairy, coffee, tea farming. These people have got what we call, I don't know, they are overzealous. What can I say? Are they, God forbid, what kind of recognition can I describe to my fellow community? These people are very informative, they are pragmatic, they are industrious. They are industrious. Can you distinguish me? Can you dispute that? So, I'm finishing. I, regardless of tribe, God willing, come 2027, I'm not discussing Ruto. I'm not underrating the sitting president of this great republic. But Matiang'i, by all means necessary, under the Almighty God, Matiang'i will change the pathetic image of this country. Sante.
Thank you. Mada iko very clear. Sijaona ukitaja Jubilee, sijaona ukitaja chama kupewa. Umeongea kizungu kingi kisafi. Ah, umemaliza? Ngoja.
Ngoja nimalize na Jubilee. Ngoja nimalize na Jubilee. His Excellency the former president, the Honorable Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, he has done a very something which is very unique in this country. Apart from the Kikuyus, that the political elites, those influential, prominent personality coming from the Kikuyu, like Akina Martha Karua, Gachagua, all of them, Uhuru has chosen Matiang'i. You see, this is a very unique thing. Under the Almighty God, God has a purpose that Matiang'i will clinch for the presidency of this country, and he will transform, he will make Kenya great again. In fact, Matiang'i, he has got all the aspects, he has got all the requisite qualification to be the head of state of this country. Can you dispute me? Apart from tribalism, Matiang'i is capable, he can deliver the previous portfolio that Matiang'i held. He made Kenya to be proud. Kenya people, Matiang'i was Minister for Education. He dismantled the cartels, those who were cheating for the exams.
Matiang'i was Minister for Internal Security. He fought for the Shabab, the incursion of these militias. He dismembered, he dismantled those pathetic networks of them. So, mi wanaongea kizungu sana. I'm sorry for that. Unajua mi sijui Kiswahili sana. I'm not used to. I'm not conversant to Kiswahili. So, you have to bear with me. I'm not pride, I'm not arrogant. Just bear with me. Mi wanajua kizungu sana. Ni ile kusoma sana pia inanikoroga. So, what I'm trying to tell you, fellow Kenyan, even Kalonzo is a champion for democratic of this country.
Sawa sawa, wacha wengine waongee.
Kalonzo is a pillar, and Raila the same. Those people are pillar for democratic rights of this country. We need Kenya to propel to economic heights like Singapore.
Haya, order. Thank you. Thank you. Bunge inaendelea.
Hii ni vitu nimeweka.
Bunge inaendelea.
Hii ni soko.
Haya, haya. Asanteni sana wananchi kwa hii nafasi ambayo umenipea niongee kuhusu Matiang'i na 2027 ama 2032.
2027.
Haya.
2032 umefika.
Asante sana, asante sana. 2027 iko very clear, kila mtu anajua ya kwamba hesabu yenye watu wanaweza piga ni 2032. 2027 tumemalizana nayo, na kufika hiyo 2027 ndio mwenye atakuja 2032 waanze kujipanga, wakijipanga na hiyo Jubilee ama chama gani inakubalika. Kidogo wacha kelele wakati watu wanaongea bana.
Wachia mwenzako pia aongee.
Mi nasema hivi, mtu kupewa chama ni mzuri. Manake mnasema ndugu wetu anapewa chama ya Jubilee, na mi nasema hivi, ikiwa anapewa hii chama ya Jubilee, Jubilee tunajua vizuri sana iko na wenyewe, na sisi kama Wakenya wa kutoka eneo ile penye Matiang'i pia anatoka huko huko, tulidanganywa na viongozi wa Jubilee, tulidanganywa, watu wakaona Kenya mzima, mpaka watoto waliona, na tunataka kuona tena ikiwa kuna ndugu yetu mwingine tena anaenda kudanganywa coming 2032, manake 2027 tumemalizana nayo. Waheshimiwa,
Chairman ameelewa wapi niulize swali.
chama anashaenda, chama anashaenda.
So can I ask you a question including the floor?
You can have this seat first.
The question is, kwa hivyo unamaanisha hapa bungeni as 2027 no voting, no election.
Kaa hapa. Asante sana, asante sana. 2027 is very clear. Kila mtu anajua vizuri sana. 2022 tulielect William Samoei Ruto 2022. Na hiyo 2022 ndio gari ambayo inaenda kutua wapi? 2027. Kufika hiyo 2027 tutapatia, manake kuna wenye walipigia William Ruto kura ya kuenda safari hadi 2027, si ndio hivyo? Na kuna wenye hawakupigia William Ruto kura wakati hiyo 2022. Na hao wenye hawakupigia William Ruto wamehakikisha ya kwamba wanaenda kupigia William Ruto 2027. Inamaanisha wale watu wengine walipatia Ruto 2022 na hii watu wengine watapatia Ruto 2027. Inamaanisha
Objection. Objection. Objection, Chairman.
inaisha namna hiyo.
Wewe ni chairman. Objection. Mheshimiwa ameunderrate very well. This is not about retaliatory politics. We are going to vote for credible, pragmatic, transformative, visionary, focused leadership. We need to change this caliber of pathetic recycling. These people have misled this country. They have made us to live in pathetic.
Namuelewa.
Listen to me. These people, the current leadership has made this country to live in squalid condition, inhuman, very pathetic.
Rudisha.
So what I'm saying, we cannot elect Ruto on the basis because Ruto is on power. Kenya, they are going to, we are going to vote. That is chapter 1 of the Constitution. The sovereignty remains to the people. We are the people who have got the will to change or to retain the power. If Ruto did the way he had a lot of Lofty pledges before Ruto was initially appointed as head of state. Ruto gave a convincing, he was a very rhetoric person. So, Rasta vile anaongea hapa, I'm sorry, he's an honorable member who is on the floor. I'm trying to castigate her that His Excellency the President, he, her, oh, him, I'm sorry.
Am I a lady, jamani?
I'm sick, I'm sick, I'm sick, I'm sick, I'm sick.
I'm getting you very well.
I'm sorry for that.
Okay, you can sit, you can sit, you can sit.
So His Excellency Ruto is going to be given the second mandate because of not his personality, what he has done to Kenyans, the lofty of pledges that has given to Kenya.
You can sit.
How many have they been done? How many have they been implemented?
Unamaliza muda wangu. Asanteni sana. Sisi wote ni Wakenya na mchango wa kila mtu inakubalika, na tunasema ya kwamba 2027, kura ya 2027 tulipiga 2022, na 2022 ndio Ruto alichukua ofisi. Hapa Kenya hakuna mwenye aliwahi ingia ofisi akatoka na hii term moja mnasema hii. Ruto anaenda mara ya pili, manake tumemhakikishia ya kwamba tunaenda kupigia William Ruto kura 2027 ili manake ni maoni yangu.
Please, uende kama hutaki kusikia. Kama hutaki kusikia, enda. Enda, enda, enda. Sasa mbona anaongea unaongea? Wacha ongee. Kama hutaki kusikia, kwenda.
Oe. Kuwa na heshima bwana.
Order.
Heshimu wenzako.
Shida iko wapi? Oi.
Kuwa na heshima bwana.
Mwenye anafukuza wengine hapa ni nani kwake hapa?
Shida iko wapi?
Hataki kusikia hiyo.
Ah ah.
Ndio nauliza mwenye anataka kufukuza wengine ni nani kwake hapa?
Shida iko wapi?
Yaani mnataka mtudictate venye tutaongea.
Order.
Heshimu wenzako bwana.
Mnataka tuongee venye mnataka.
Order.
Ni kama unifuatilie mpaka
Venye mnataka sikia. Kwenda kabisa.
Haya, hautakaa, utaongea. Utaongea.
Matiang'i ana kura mbili Kenya hii.
Utaongea.
Tena Kenya tuweze ongozwa na Mkisii.
Order. Order members, order. Shida iko wapi? Wacha tuheshimiane. Kila mtu hapa kuna maoni yake na ako entitled kwa maoni yake. Wewe hujaongea, ukiinua mkono utapewa hii kitu, utaongea.
Usiopost mtu bwana. Yeye huwezi wanyamaza.
So nyamaza mwenzako aongee, akimaliza inua mkono, upewe nafasi pia wewe ufanye nini?
You counted.
Uongee. Wewe nimekupa nafasi karibu 30 minutes.
Boss, umeongea hapa bwana, hukusumbuliwa.
So usumbue watu.
Wengine wanaongea unasumbua kwa nini?
Sasa mheshimiwa, endelea. Mwenye anataka kuongea baada ya huyo inua mkono juu. Endelea.
Tulia.
Kelele na wana kura.
Kwani kuna Wataita wako kwa map ya Kenya?
Order, hii ukabila utakumaliza.
Wengine watatu wa Kisii wengi.
Kila ukiongea ni Mtaita, Mkisii, Mluhya. Huu ukabila utakusumbua. Endelea boss.
Asanteni sana.
Order, order, order.
Kwani Wataita ni wangapi kama sisi tuko wambili?
Yeye mwenyewe. Endelea.
Atakuja huko.
Order.
Asanteni sana. Ndugu zangu, mi naomba hata kama mwenzako anasema kenye uelewi, ni vizuri tu tulie, alafu ukipewa time yako ukuje useme yako ile yenye unaona ni mzuri. Mimi nasema hivi. Wacha sisi wa Kenya tuheshimu kiongozi ule ya uongozini. Manake kwa hiyo uongozi penye yako sahihi alipigiwa kura na wananchi, ikiwemo hata sisi hapa wenye tuko na wenu hapa, tulipigia huu bwana kura. Na huu bwana anaenda mpaka 2027. Na kufika pale 2027 kuna wengine wenye ilisemekana hawakupigia Samoei Ruto kura. Na saa hii wamesema ya kwamba wanaenda kupigia William Ruto coming 2027. And what's wrong with that? Hakuna. Mi nasema hivi, tuendelee mbele, manake tukiangalia hata tracking record ya William Ruto kwa hii safari yake ya yenye ashafanya kazi miaka 3 kama ni nyingi. Hii miaka 3 William Ruto amefika penye tumefanya kazi na rais wengi hapa, sijui ni wanne ama ni watano, au wote amewapiga na chini, au wote amewapiga na chini. Manake tukienda kwa First Kenyatta, Moi, Kibaki and another Kenyatta ambaye ni son of the old Kenyatta.
Tunasema Ruto amefanya kazi kushinda hao watu wote. Hakuna mwenye anafikia Ruto kazi kwa hii miaka 3 peke yake. Manake vitu ambazo tumeona saa hizi, tunaona hapa Kenya tuko na uwanja ambaye inaweza itwa international airport, international stadium. Watoto wanacheza pale na pesa inaingia kwetu. Tukiangalia magorofa ambazo zinainuliwa Kenya hii kwa sababu ya William Ruto. Tulieni kidogo ndugu zangu, manake ule bwana penye alishakaa pale mpaka 2032 ndio tutakaa chini kama Wakenya na tuone ni mtu mgani mwenye ako na tajriba ya kutoa nani, ya kutoa William Ruto. Kwa saa hizi tuache William Ruto afanye nini? Afanye kazi kwa wakati wake, amalize kama wenzake. Lakini hii mambo ya one term, hii mambo ya sijui nini, hatutokubaliana nayo, na kura tutapiga, lazima jamaa atarudi tena. Manake ikiwa Ruto ako na baba upande huu, na baba siku nyingi mnajua baba ako na wananchi, na wananchi ndio wapigaji kura. Sasa Ruto atakosa kushinda na wapi? Ruto ako na baba na baba ako na wananchi. Hiyo ndio kushinda kwake Ruto. Hiyo ndio kushinda kwake Ruto. Asanteni sana.
Narejelea mada. Mada iliyo hapa ni very clear. Tarehe 26 Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Uhuru anapeana chama yake rasmi kwa Mheshimiwa Matiang'i.
Turudi kwa mada.
Tunauliza impact ya Matiang'i na Jubilee na siasa ambao ziko kwa sasa hivi itakuwa ni nini? Lakini naona watu wanatoka kwa yes, Mheshimiwa, karibu. Yes. Alafu
Chair, nashukuru. Ningependa wabunge, yoyote mbunge akichangia huwa ni maoni yake. Sioni haja ya kukejeliana katika bunge. Tukirudi katika mada, there are two things kuhusiana kwanza na Jubilee. Ile Jubilee ambayo unaijua, ambayo nyumba yao ilikuwa Pangani, the office ilikuwa Pangani.
yes.
Leo inajua Jubilee iko kichochoro, iko ofisi yao iko wapi?
Hata si vichochoroni.
Wamerudi kwa kibanda, wamejificha sijui somewhere. Now hii Jubilee ambayo tulikuwa tunajua, ambayo Uhuru alijaribu kusukuma nayo mpaka akaweka Raila, ikagongwa. Jubilee is no more. Ni story tu tunasikia Jubilee haiko. Uhuru ameshindwa, sasa anapea Matiang'i Makombo aingie nao Mount Kenya, ambapo kule pia kuna shida nyingine ya chama nyingine mnajua inaitwa DCP. Yes, hiyo ndio. Hii Jubilee kwa sasa haina nguvu yoyote katika kisiasa. Na kuna vitu viwili. It's either Uhuru ameingia katika serikali kisiri, anawachia Matiang'i Makombo. Maana pia Uhuru tunajua ana kasoro yake. Anajua kuna pale serikali za dunge shindano kilipuke. Ndio unaona anaachilia ile chama yake. Lakini DCE chama ya Jubilee, ile vita anajua inaweza leta Kenya hii ni kule Mount Kenya. Wapigane Jubilee, maana Jubilee wanasema hawa DCP akina Munyoro walidanganya watu, wakatoa watu kwa Uhuru wakapeleka kwa Ruto. Hiyo ndio vita kwa Mount Kenya. Jubilee inaweza pigana tu Mount Kenya. Wagawanyisha kura Mount Kenya. Maana yangu ni machache. Wagawanyisha kura Mount Kenya, Ruto apate kiti asubuhi. Maana hii haina uwezo wote. Jubilee is no more. As simple.
Yes, Mheshimiwa, kuja pande hii. Oh, okay, sawa. All before niendelee. Nasikia kuna some murmuring around the parliament. Kuna watu wanadai kwamba wakati unasupport serikali kuna mahali umechotewa. Sijui wakati unapinga serikali pia umechotewa. You must clarify on that. Itakuwa unapinga because umechotewa. Sisi na support because hatujachotewa, lakini wewe labda kama ukichotewa ndio unakuja kuipinga, then lazima utueleze. Now, Mr. Speaker, mada ambayo iko hapa ni Matiang'i kupewa chama cha Jubilee na impact yake.
And what's the impact?
Mr. Speaker, huu ni ukora. Huu ni ukora na ni utapeli wa kisiasa. Kwa sababu kuna mikutano karibu tatu zimefanyika katika taifa la Kenya. Na hizi mikutano ukiziangalia, na kuna ruling nyingine imefanyika. So ukicompare the ruling ya court na hii mikutano ambayo imefanyika, Unajua ni utapeli wa kisiasa na Matiang'i anatapeliwa, lazima kuwe macho. With as much as wameambiwa kwamba yuko sharp, amefanya sio mageuzi katika sekta gani, sijui amefanya namna gani, lakini kwa hii ni kama kwa giza ambalo hajui atajiondoa vipi. Kwa nini niseme hivyo, Mr. Speaker? Kumekuwa na mkutano Malindi, Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Murathe, na mnajua Murathe ni nani kwa Jubilee, na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, mkutano wa siri. Ikakuja kwa media, wamekutana kisiri. Chenye waliongea kule hatujui. Mkutano wa pili tumemwona Mheshimiwa Uhuru ndani ya nyumba yake na Mheshimiwa Ruto. Yale mambo aliongea kule hatujui. Mkutano wa tatu tumemwona Uhuru na Ruto wakitembea State House, ni kama mtu anatembeza mtu nyumbani kwake. Kile alikuwa akiongea hatujui. Relax. Kama ni kugeuza inaonekana, uhitaji kuambiwa. Aya, Raila akienda kwa serikali ameeleza kinagaubaga kwamba mimi nilipigiwa simu na ndugu yangu Uhuru nimtafute Ruto. Wakakuja wakasema hey, hiyo ni maoni yake. By the end of the day alikuwa ameongea na mwenye alipokea simu ni yeye. Nao kisheria na kikatiba, ukisha staafu kama rais unafaa uende nyumbani uendelee kuenjoy package yako ya retirement. Ufai kujihusisha katika siasa. Wakati chama Jubilee inaenda, wangwana walienda kotini. Ukitaka kujua pia mahakama zetu ziko na shida, wametoa ruling kwamba mtu ambao anamiliki chama na ana haki ya kukuwa party leader wa Jubilee ni Uhuru Muigai Kenyatta. There is a problem with that ruling because iko kinyume na katiba. Nashangaa ndugu zetu maactivist ambao huandamana, sijaona wakiandamana kwamba katiba imekojolewa mara hii, wamekubali nalo, kila mtu amenyamaza. Baada ya hiyo tangazo ndio tunasikia Matiang'i anakuja kupewa chama, na before that mtu mwenye alianza kusema kwamba Matiang'i atasimama na Jubilee ni Jeremiah Kioni. Na Jeremiah Kioni tunamjua ni tapeli wa kisiasa. In 2013 alimtapeli Mudavadi na kumdanganya atakuwa running mate wake. Huu mchezo ambao wanafanya saa hii ndio unaambia kwamba history repeat itself. Mudavadi akatengenezewa chama akapewa na gari, lakini wakati wa kura kuhesabiwa ya Jeremiah Kioni ilikuwa upande wa Uhuru, haikuwa kwa Mudavadi. Sasa hiyo ngoma tena wanaileta kwa mtoto wa wenyewe wa Bogusi mwenye hajielewi na anajiita dokta.
Unaweza withdraw hiyo, mbona umesema hajielewi? What do you mean by chairman?
Sasa
Huyu mheshimiwa mpaka substantiate bwana. No, hapana, it is wrong. Sema mtu ajielewe na ni daktari.
is a doctor.
Ah, no, chairman.
No,
Sasa hii kikundi hii kikao ivunjike bwana. Hatuwezi kwenda namna hiyo.
unajua ninaposema Matiang'i ajielewi ni mtu anaweza amuka asubuhi na akasema basi zote za shule zikuwe ready na zitakuwa tu vile amesema, anang'ang'anaga inakuwa. Alisema kwamba ametoa mambo ya ufisadi katika mitihani, lakini mitihani ikikuja walioiba ni upande shule za huko kwake. So ninaposema jielewe, at least I have a point and naweza kuisupport. So kama angekuwa anajielewa, angekuwa saa hii alipotoka tu Amerika na kujitangaza kwa atakuwa kwa debe 2027, angekuwa kuna chama already anakiuza. Yeye mwenyewe akijiuza na anauza chama yake.
Kuna chama yake tayari.
Saa hii anazunguka, ukimuuliza chama anasema mambo ya chama weka kando. Mimi nataka kuuza kwanza sera zangu kwa wananchi. Alafu 2026 anaenda anapewa chama ya Jubilee, inamaanisha hana chama because anaenda kupewa chama ya Jubilee. Na chama ya Jubilee nikawaambia kuna hiyo mikutano imefanyika baina ya Raila Murathe na Ruto na Uhuru Malindi. Kuna mkutano umefanyika ya Mheshimiwa Ruto na Uhuru. They were strategically coming up with an idea ya kupiga vita Gachagua ndani ya Mount Kenya using Jubilee again. But this time round they will go there with an alternative ambao ni Matiang'i. And that is why jana Jeremiah Kioni anasema wazi ya kwamba nyinyi watu wa United si opposition, hii mambo ya kukaa kwa meza mtukuje na candidate hapana. Hao wananchi ndio wataamua candidate wa atakaokuwa kwa debe.
Tayari anakwambia kwamba whether you like it or not, Matiang'i atakuwa kwa debe na chama ya Jubilee. That is how it is going to be. Na huko Wavinya Ndeti anakuambia mambo ya kutumia party leader Kalonzo kila wakati hatutakubali. Mara hii Kalonzo ako wapi? Kwa debe. Na niliwaambia kwa hii bunge mara sio moja, the only original and the truthful opposition leader ni Wajackoyah. Hawa wengine ni ex-government officials. They are not opposition. Wajackoyah ndio hajaserve kwa serikali, hajawahi kuwa waziri, hajawahi kuwa si vice president, sijui hajawahi kuwa nini. Nasikia amewekwa tu polisi, akaenda kuchimba makaburi America. I don't know whether it is true. So huyu akimwambia kwamba ndio kiongozi wa upinzani naweza kubaliana. Talk about Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa amekuwa waziri kwa serikali. Talk about Kalonzo, siongee mambo yake, amekuwa waziri mpaka mwenyewe akachoka na wizara, akaanza kusaa kwa rais. Talk about the Wamunyoro, the other day amekuwa kwa serikali, hata bado harufu ya serikali iko yananuka. So it is very wrong to call themselves united opposition. These are united ex-government officials fighting the current government official. Nao Wajackoyah amesema watakuwa wapi? Kwa debe. Nao tukuje katika impact ya Matiang'i na Jubilee yake na Uhuru. Impact number one in Mount Kenya, mahali DCP itaweka mtu, Jubilee itaweka mtu.
Watagongana wao kwa wao.
Hiyo ni automatic. Na nimepata habari huyu muungwana Kuria, kuna uwezekano mkubwa akakuwa running mate wa Matiang'i. Na unajua Kuria kwa kutafuta kura ako sawa kwa kumobilize. Ndio nikakwambia mambo ya Matiang'i na Uhuru ni utapeli wa kisiasa ambao Ruto anajua game inayofanyika, na wamepanga na Uhuru, wamepanga na Raila wako ndani. The only idea ni kusplit Mount Kenya votes. Na wakati DCP itasimama hapa na Jubilee simame hapa, then chama kitakachoingia pale uwezekano kitakuwa ni UDA ama Jubilee uende ikashinda ama DCP ikashinda. So ita neutralize kwamba Gachagua ile lengo lake la kuwa na vyama vingi ya control Mount Kenya wanaikata automatic. So that akuwa control Mount Kenya wanapambana na Uhuru through Matiang'i na through akina Jeremiah Kioni. That is the impact. Na kule Meru yule jamaa amesema na hivi vyama vingine haviwezi kuja hapa kututawala, the former speaker. So the only idea Matiang'i.
Kila gavana pia kuna chama chake
So impact hapa Matiang'i hatakuwa kwa debe. What is going to happen? Immediately after Ruto kutangazwa rais, mmezoea handshake ya Raila, this time itakuwa ni handshake ya Matiang'i. Things are changing. Kwa sababu Matiang'i, whether we like it or not, ata control all the Kisii votes. Zitaenda upande wake. Wabunge na ma MCA wa Kisii na magavana wengi watakuwa kwa Matiang'i. Alafu kule Mount Kenya atakuwa amegawanya gawanya, atakosa viti kama 20 vya Jubilee. Akiongeza atakuwa kona namba nzuri. So atakapokuwa na namba yake nzuri, atakuja atabagain na Ruto sasa kwa meza.
kura nyingi sana
Bwana, mimi ndio mimi sasa niko na wabunge wangu tufanye kazi for 20, kwa sababu Matiang'i what is doing currently anaangalia 2032. Watu ambao wanaangalia 2027 they are only two. They are only Wamunyoro na Kalonzo. Factor number one for Wamunyoro. Wamunyoro anaangalia 2027 for revenge, kulipiza kisasi. Kwamba bwana ulinitoa na mimi nitakuonyesha 2027 au uendi term mbili nikiwa hai. Nao Kalonzo anaangalia the age factor. Kwamba bwana huu umri wangu sioni kama kuna nafasi ya mimi kusimama tena. Na liwe liwalo, nafasi yangu saini hii. Lakini Matiang'i anaangalia 2032. Because ameangalia by 2032 the Ruto factor will not be there. The Mudavadi factor and the Kalonzo factor will not be there. Watakuwa umri umechapa 10 nil. Na Raila atakuwa amestaafu kisiasa. So anataka kuanza kujitengeneza misuli yake. So Wakisii mlio hapa msidanganyike kwamba mna uongozi 2027. Ni strategy ya 2032. Na anaifanya hivyo kwamba kuna marehemu yako kaburini na tangu akwe kaburini hakujatokea Mkisii mwenye anaweza kuongea kwa niaba ya Wakisii. So he's taking that advantage. Now when you come to the upande who can be the running mate, Wa Kalonzo wakati anakuwa kwa debe. Ndio tukiwaambia kwamba Ruto ni two term muelewe. Hatuongei kwa sababu we hate Ruto ama we love Ruto. Tunaongea kwa sababu ya strategy na siasa zilizoko meza. The running mate wa Kalonzo coming 2022, 2027, kuna uwezekano akakuwa Natembeya. Kama si Natembeya, kuna uwezekano akakuwa Mukhisa Kituyi. And that is why Mukhisa Kituyi ametoka from nowhere, tayari amekubali ndo atakuwa spokesman wa muungano wa the so-called United Opposition. Because the Mount Kenya factor currently hawawezi kuclaim number 1 na number 2 upande wa Kalonzo. So they want to come up with something called prime ministers ama something like that na wa control finance. That is their bargaining upande wa Kalonzo. So from there Natembeya naye akona at risk, kwa sababu naye pia ako sharp, anaangalia niende ni risk nikuwe running mate kule ama ni maintain my gubernatorial nimalize term zangu mbili, ambao governor ni rahisi ku retain kuliko running mate. So alikuwa amekuwa propose pale, lakini ameyumba yumba. Nao Malala baada ya kuona alikuwa anaona kwamba Gachagua atabulldoze. Now the DCP iko na wabunge na iko na ina control watu wengi, then yeye ndo akuwe running mate wa Kalonzo. Lakini ujio wa Mukhisa Kituyi umemtandika 10-0, imebidi by yesterday ametangaza narudi gavana Kakamega because ameona mahesabu pale juu ishakorogeka. So afadhali rudi gavana wapi? Kakamega. So what we are supposed to be discussing here now, kuna another factor. Wamunyoro naye ameenda kutandika vita pale ndani ya DAP. Amepea pesa huyu Natembeya aenda vuruge Eugene Wamalwa pale because Eugene Wamalwa ni kama flower girl. He's a party leader but he's a flower girl. Hawezi kuleta kura ama hawezi kupull the crowd. If you give Natembeya and Eugene Wamalwa platform ya siasa, Natembeya ako juu kuliko yeye. So Gachagua being a student of literature and political science ameiona hiyo. So yeye anataka kupull Eugene kando, so wanapokuja kwa meza kudiscuss, wanadiscuss Kalonzo, Wamunyoro na Natembeya on the behalf of Luhya community. Because they know Eugene Wamalwa cannot present the Luhya community currently. Because apart from his DAP, ana anything, lakini slogan ya Tawe imeshika kuliko DAP. So by that factor now Eugene Wamalwa anataka kujaribu kujisukuma because ana argue kwamba walianza na Kalonzo kitambo, Wamunyoro amekuja juzi. So but tunapowaambia kwamba the ex government official ambao anajiita the opposition united whatevers wamekorogeka with their strategy. Angalia mpaka sasa nikimalizia Mr. Speaker, katika by election zote hawajakuja na candidate, they are still fighting on table. UDA already wameshakuja na wao, wameshaweka huyu atakuwa hapa, yule atakuwa hapa, yule atakuwa hapa pale, wameshajipanga. But there is still a war between DCP, sijui Wiper and hii huyu sijui ni nini, wanang'ang'ania nani anaweza kuwa the right candidate, right from Nakuru mpaka ndani ya Mount Kenya kwenyewe. Now juzi huu Kituyi akitangazwa, Malala alikataa. Jana walioangalia TV, Wamunyoro ametukana Gen Z wazi, amewasaliti. Amesema kwamba hawa Gen Z wafanye kutusaidia, lakini watuachie sisi wazee tupa. Na akalaumu Malala, anasema kwamba katika chama cha DCP amejaza maGen Z wengi na Millennium. Tayari alikuwa anajenga kura za Gen Z, sasa anaanza kuzibomoa kwamba sisi ni watu wa kuwasaidia, lakini tukija katika position nini, ku hold position we are not there. So nikimalizia Mr. Speaker, ndio wengine wachangie, tuelewe kwamba opposition ilikuwa inakuja vizuri. Kama Kalonzo angekuwa amebaki na Matiang'i na vile alikuwa anaenda sasa hivi angekuwa kidogo na wanakuwa alternative, but coming in ya Gachagua aliharibu hiyo mood. In fact aka overtake Kalonzo, aka neutralize power za Kalonzo. Coming in ya Uhuru na Jubilee kwa Matiang'i wameharibu siasa ya Matiang'i because tutaona kwamba sana Kalonzo is going to be the project ya Mount Kenya and Matiang'i is also going to be the project ya Mount Kenya. So at the end of the day, the right candidate to win this election, it is none other than His Excellency Dr. William Samoei Ruto.
Asanteni sana. Anyone with the Okay.
Mzee amezungumza na amemaliza. Nikimalizia katika candidate wote hawa ambao wanazunguka na Wamunyoro. Unajua wanazunguka pamoja na Wamunyoro, lakini wakienda wakikaa kando wako na idea zao. Sababu Wamunyoro ameonesha wazi kwamba yeye ana ukabila. Yes. Candidate wote wanaofuatana na Wamunyoro wanakwenda katika mikutano, lakini wakirudi kwenye manyumba zao wanakaa chini, wanachora plani zao. Sababu gani? Nikianza ni kwamba viongozi wote wanafuatana na Munyoro, lakini wakirudi katika mitaa yao ama nyumba zao wana plani nyingine. Vipi na kwa hivyo hawana budi kufuata Wamunyoro. Wajua katika mikutano yote Wamunyoro ni ya Bunyoro mwenyewe anaingia mfukoni kwa pesa yake. Kalonzo hatoi, Nandi hatoi, shona. Wanakwenda katika ile mikutano na wakirudi vile wanavyoongea Wamunyoro, wakija huku chini wanakuta katika jamii zao support hakuna ya Bunyoro. Unaona? Lakini huku kumkatalia yule Wamunyoro hawezi, kwa sababu Wamunyoro ndo ana finance kila kitu, anawabeba. Sasa hii imeonesha dakika ya mwisho yule Wamunyoro atakuja kuachwa peke yake. Maana hivi sasa watu wanapima maji na unga, kila mmoja anapima katika mikutano, vipi tuwe tutasonga mbele tumchape huyo mtu. Na uona katika ile grupu yote kila mmoja kuna ajenda yake. Kalonzo ashajipanga kivyake, najua mwenyewe nitafanya nini. Unaona? Eugene Wamalwa mwenyewe najua atafanya nini. Unaona? Na yote Ruto ana watu wake ndani ya ile kikosi ya Bunyoro. Ruto ana kikosi yake, kila siku anaripoti kwa Ruto. Kila siku anaripoti kwa Ruto na watu wanalipwa. Unaona? Kwa hivyo tukija katika ajenda nyingine kwamba wasema kwamba vipi Ruto atashinda. Unajua sisi wa Kenya ni watu wa kusahau haraka sana. Ni vipi wajua tunasahau haraka sana? Sisi tulitoka katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Ilifika time mpaka magari ikawa inatembea barabarani haina fuel. Si mnakumbuka? Gari zinasimama. Haijatokea kutoka 1963 Kenya kupata uhuru ati watu kufunga foleni petrol station na vigeleni watu wanataka mafuta. Sababu gani? Siwezi kutaja kampuni. Yani ni Uhuru Kenyatta ana watu wake ndo wanachukua mafuta ndo wanauza kwa vile wanavyotaka wao. Number one. Number two, kuhusu habari ya mahindi. Watu walikuwa kuna tamani mpaka kula sima. Ukenda kwa majaa ya taka zamani kwako unakuta kama donge la sima limetupwa, lakini nilitafuta nikakosa. Maana jamaa anapaka ile ukoko ile anakula, sababu imekuwa ni very expensive, mfuko mmoja karibu 300. Unaona? Unakuta yani kija ukisikia mahali kuna duka linauzwa unga sima kuna foleni. Unaona? Dakika 5 hakuna. Watu wanabeba bandani wanaweka nyumbani. Sahihi hakuna kitu kama hicho. Unaweza kununua hata mfuko wa unga sima hata wa 80. Mafuta yako mingi, dola imeshuka chini. Leo watu wa Mombasa wana furaha, SGR imeletwa mpaka hapa. Mimi nikishuka kule SGR mwenye Uber anaambia mimi mpaka CBD hapa ataka shilingi 1000. Na mimi nimelipa 1000 kule. Sasa mimi nimekuja Mombasa na 2000, heri kupanda basi. Lakini leo tunaletewa mpaka CBD na tukiangalia zile Uber nyingi ni za jamii moja tu. Ni kama tumewekea hapa na nyinyi chukueni loni mfanye biashara. Isitoshe hapa ilikuwa kwa mji wa Mombasa umekufa. Wakati wa Uhuru Kenyatta ilikuwa kuna dry port.
Hata hiyo eneo yote ilikuwa imekufa.
Imekufa.
Hii yote hii.
Unaona?
Sasa hii inainuka.
Sababu wewe ni kitu ya kusikitisha ati mtu binafsi amiliki ploti alafu akodishe KPA. Yaani KPA wanakosa ploti za kuweka makontena mpaka wanakodisha kwa mtu binafsi. Sitaki kumtaja huyo mtu. Ni hawa hawa walioondoka. Unaona? Lakini sasa imekuwa alipoingia nani huyo wetu nani Ruto ametoa kule ameleta vile vile kama zamani. Huyu Matiang'i siku akija akisema yeye amedeclare kusimama president, Mimi ndo mtu wa kwanza nitamuuliza Matiang'i, vipi vijana walikuwa wakipigwa marisasi wakifa ope saa yote ukisema na Alshababu, na kumbe si Alshababu. Matiang'i ameua watu wingi sana, vijana wingi ameua. Vijana wingi, kwani hivi sasa Alshababu si iko huko? Mbona vijana wa
Hii watu hawajasahau, wanakumbuka.
Eh? Kwa hivyo Matiang'i si kiongozi. Kwanza kama sisi hapa ameua vijana tutamuuliza. Ni kwamba aliwekea signature na Amerika kuona kula pesa terrorism. Sasa mpaka waoneshe kwamba wanafanya kazi. Mtu akikuchukia kidogo tu anaenda kwa DCI unapigwa risasi. Unawekewa mabomu unaambiwa ni Alshababu. Eh? Kwa hivyo mambo mingi yalikuwa wakati ule na sasa hakuna. Mimi nasema huyu William Samoei Ruto aendelee na ni bora.
Aendelee
Wewe angalia,
kushinda wale wa
nikimalizia rais kwanza, mimi ni mtu wa mpira. Nimefurahi hata kama tumetolewa hata nini, lakini vijana wamepata pesa. Ngoja, kila mmoja na maoni yake.
Endelea bwana, tulieni kwanza.
Kila mmoja utatoa maoni yako mzee.
Kula kwanza bwana.
Kila mmoja na maoni yake. Nyinyi mweza kuwa nyumbani baba mmoja mama mmoja, na pia tabia ikawa mbaya wengine, na ni ndugu zako. Kwa hivyo wacha kila mmoja na maoni yake. Unaona, ni mara ya kwanza vijana kupewa morali na president. Mimi nasema president hatai bajeti yote atoe aweke kwa sports. Sababu wale vijana akipata kama 1 million atakwenda kula na watoto kuliko wanasiasa kuiba hiyo pesa. Pesa inamalizikia. Ilikuja fika time wakati UHURU KENYATTA maplayer hawana uniform Harambee Star. Imekuja fika time Harambee Star hawana nyumba ya kulala, wameenda nje wanalala airport. Pesa imepotelea. Imekuja fika time mpaka wakimbiaji hawana viatu wakati wa UHURU KENYATTA. Mmesema hawana tracksuit. Hii nchi inakosa kununua tracksuit na viatu hiyo, lakini watu hawaoni vitu kama hiyo. Kwa hivyo mimi nimekomea hapo, asante sana.
Asante sana mtu.